Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu saliha wa biqudratihi baina al-kafi wan nun. Wal kafu huwa kullu ka'in wan nun huwa min kulli anwari wa hakadha min nuri Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-karim wa alihi wa ashabihi al-kiram wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Jamaatul Khairi Online TV ya Nabiul Maarifa, hakika shukurani za dhati ziende kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaziomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tupo katika wasaa mwingine tena mzuri kabisa wa kuendelea kujuzana mambo mbalimbali yenye faida katika dunia yetu, faida katika dini yetu, na tunafanya haya Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Sahibul Fakhama, bwana mkubwa huyu Maulaya, namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu kumpa yale aliyompa, naye anaona ashee na watu wengine, mimi na wewe tuweze kupata faida mbalimbali. Angeweza tu kuwa atakaa nayo peke yake haya mambo akayafahamu yeye peke yake na akaondoka nayo wakati akiitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ameangalia kwamba lazima iachwe athari, kwamba yale ambayo mtu umeyafahamu basi iliyokuwa bora sana nawe kuweza kuyaacha katika watu wengine waweze kuendeleza ili kupata malipo mara baada ya maisha ya dunia. Lakini kubwa, mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie tu kwamba hapa katika Yanabiul Maarifa Jamaatul Khairi Online TV, hapa kuna masala mengi ambayo utayapata, kuna faida nyingi ambazo utazipata, na wenzio wamenufaika mno na wanaendelea kunufaika. Nawe pia nakuomba uwe makini sana, kwa sababu utakumbuka kwamba tulikuwa na mada mbalimbali na tunazo watu wametuomba, na hivi mashallah siku chache tutamalizia Freemason. Watu wamehitaji sana imaliziwe, tutamaliza. Lakini pia katika sehemu ya kulijua jina namba 8 ambayo tulizungumza kwamba itakuja, ipo njiani na kuja pasi na shaka yoyote. Lakini kumbuka kwamba kuna somo ambalo limetangulia hapa karibu kabisa, ilikuwa linaizungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim, jinsi gani ambavyo wewe utaweza kutumia bismillah ili iweze kukuonyesha maajabu. Na nikwambie, ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, Bismillahir Rahmanir Rahim imefanya mambo makubwa sana na ina uwezo wa kufanya makubwa mno kwako wewe, maadamu tu utakuwa umefahamu siri yake, utakuwa umefahamu namna ya matumizi yake, vile ambavyo unaweza kuitumia ikaweza kuletea manufaa makubwa sana. Kumbuka tu nikukumbushe kwamba mitandao hii, simu, tunatumia simu. Kuna mtu ana simu yake mkononi, simu ya mkononi kwa ajili ya kupiga simu tu, na mwingine ana simu ya mkononi kwa ajili ya kutukana tu, kuwatukana watu bila sababu za msingi. Mwingine ana simu ya mkononi kwa matumizi ya aina mbalimbali. Kwa kila mmoja wewe unaweza ukawa na simu yako ya mkononi, lakini utapata manufaa na simu hiyo kwa vile utakavyoitumia hiyo simu. Lakini unaweza ukawa nayo simu ikakupa balaa, ukapata mitihani, kwa sababu ukawa ni mtu wa hovyo, wewe kazi yako ni kuangalia picha chafu chafu, unaposti mambo ya ovyo, basi huyu hawezi kuona manufaa ya mitandao, hasa manufaa ya simu hizi za smartphone. Lakini kama una simu yako ukaitumia vizuri kujifunza, kupata taaluma, wewe utakuwa mja mzuri sana. Baada ya muda mchache huwezi kuwa mjinga na huwezi kuingia katika matatizo, kwa sababu utakuwa una uelewa uliokuwa bora kabisa. Kwa hivyo kupitia bismillah unaweza ukawa nayo, lakini usijue kwamba unaitumiaje ili ikuletee mafanikio makubwa sana. Lakini leo tupo katika hatua namba 2 ya kuizungumza bismillah, kuichambua bismillah. Kumbuka jana na juzi Sheikh Diwani katika mipito yake aliyopita Alizungumzia masala mazima ya bismillahi katika upande wa kutatua shida mbalimbali zile nzito nzito, kesi, mtu ana kesi inamsumbua, bismillahi namna ilivyofanya matukio na inavyoweza kufanya, lakini pia masala ya maradhi na mfano hayo. Lakini leo anataka aingie katika bismillahi kwenye position nyingine. Nini ataizungumza yeye mwenyewe mara baada ya kuingia, kwa sababu sitaki nianze kuifungua, yeye mwenyewe atajua ni nini ambacho leo anatuletea kupitia bismillahi, ili mimi na wewe tupate faida pasi na shaka yoyote. Kumbuka, dua ndio kitu muhimu sana. Dua ndio katika silaha ya mu'min. Dua ni silaha yako. Dua ni kila kitu chako, kwa sababu kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaweza kuondoka tu pale ambapo panapofanywa dua tena kwa wingi. Kwa hivyo Mungu anaweza kama amekadiria maisha yako kuwa ni mabaya, uharibikiwe, mambo yako yaende hovyo, lakini kupitia dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akabadilisha maisha yako kama maisha bora na ukaishi vyema kabisa. Kuna watu wanahitaji mambo kadha wa kadha, na leo katika hii bismillah hapa ambapo shekhe anakusudia kuzungumza panagusa watu wengi sana, lakini ni suluhisho kubwa. Huenda maswali kwa mengi mno, itakuwaje, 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 lakini kupitia darasa hili shekhe analifungua, insha Allah taala majawabu yanakwenda kupatikana. Kumbuka tunaye hapa Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Huyu ndiye ambaye Sheikh Diwani, huenda pengine kuna watu wakajiita Sheikh Diwani, lakini fahamu kwamba Diwani mwenyewe original ni huyu ambaye tunamwona wa chuoni huyu ambaye tupo naye. Walillahi alhamdu, khair kubwa na faida zinapatikana kwake. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye khair na baraka tele, ili aendelee kutujuza mengi yenye faida katika dunia na dini yetu. Mbora kati yetu, Mtume kasema, ni yule mwenye kuishi maisha mazuri duniani na akhera, akaenda akaingia katika janna. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu ambao watakaoingia katika janna na katika wale mahurlaini Allah tuwezeshe tupate na sisi wale mahurlaini wa kutosha kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin. Amin.
Naam, Sheikh Yusuf Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, tulipata somo la bismillah na watu wamejifunza mengi, na ni somo ambalo limefuatiliwa kwa kasi kubwa sana.
Sahih.
Yaani kwa muda mfupi watu wamelifuatilia sana na wamelipenda mno, lakini wamehitaji, kuna baadhi ya maswali mengi yalikuja baadaye, jamani shekhe, mimi kama hatuwezi, wengine mbuzi kununua hatuwezi, wengine hatuwezi kununua kondoo, hatuwezi kununua ng'ombe, hatuwezi kununua ngamia.
Tayib. Naam.
Wakauliza maswali kama haya, nikamwambia basi fanye subra. Nadhani inshallah taala katika darasa lifuatalo Sheikh Diwani pia na hiyo sentensi mimi nitaizungumza, nitaiuliza ili Sheikh ataijibu kwa niaba ya wengi, pasi na wale ambao wanaweza kutuma SMS moja moja, majibu yaje kwa pamoja, watu wote wapate matokeo haya. Lakini nitakuomba ili jambo utalijibu baada ya kuwa tayari umekwisha kuianza safari yako ya mada, au kama utajibu mwanzoni kabla, ni wewe mwenyewe Sheikh unaweza kuangalia.
Al-akhi Sheikh Sabasi al-Kubra, ili swali mimi ningeomba nilijibu hapa mwanzoni kabisa kabla sijaingia katika darasa langu la leo, kwa sababu ni swali ambalo na hata mimi pia nimepigiwa simu na watu wengi sana.
Naam. Naam, naam. Sawa sawa. Taban. Naam.
Shekhe, kama hatuna uwezo huo wa ngamia, hatuna uwezo wa ng'ombe, hatuna uwezo wa kondoo, wala hatuna uwezo wa mbuzi, hatuwezi kutumia kuku basi, ili mradi mambo yetu na sisi yawe katika hali ambayo tunayoitaraji.
Naam.
Kwa kweli majibu ya swali hili, haiwezekani kutumia kuku.
Naam.
Na hili ni swala maalum limekaa kwa yule ambaye ana nia ya kweli. Unajua kuna mtu ambaye anaweza akahisi labda ana nia hiyo, lakini kiukweli kabisa hayuko tayari katika utendaji wa hilo, kwa sababu yeye anachokifanya anaangalia gharama, hatazami kile anachokitafuta. Hii ni shida mojawapo katika hizo. Lakini hili litabaki kama jinsi unavyoona nguzo ya tano ya Kiislamu ambaye ni nguzo ya haji, hijjul baiti liman istataa, yani mtu kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hili ni kwa mwenye uwezo.
Naam. Liman istata. Taban.
Kwa hiyo wewe mara nyingi utapoona kwamba siwezi kununua kondoo, siwezi kununua mbuzi, basi hili wewe limekupita. Maana yake hili jambo waachie wenye kuweza wafanye hao. Ndio utaratibu namna ulivyo. Mmoja katika wasemi wa masala ya hikma na busara anasema, ghaliban nudhai'u lmala bahthan anil mali. Nasema ni kawaida mtu kutoa ili upate, ni kawaida kabisa.
Yaani ukiwa sasa kama wewe unataka kupata bila kutoa, hicho kitu sahau. Utaratibu wa Mwenyezi Mungu haukuwekwa hivyo.
Taban.
Ghaliban nudhayi'u lmala bahthan anil mali, ni kawaida tunatoa mali ili tupate mali.
Taban.
Ndiyo kanuni jinsi ilivyo.
Naam.
Unanunua biashara ili uuze, sio kusema sina uwezo wa kununua biashara, sasa nitafanyaje biashara?
Naam.
Haina maana yoyote. Lazima kwanza uweze kununua biashara ndipo uuze biashara. Ndipo mara nyingi inakuwa hivyo katika hali za namna hiyo.
Naam. Mpenzi mtazamaji, nadhani Sheikh umemuelewa vizuri.
Naam.
Mimi nilichoelewa hapo ni kwamba unaona katika ibadati hizi Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi. Tuna ibada nyingi tu ambazo tunafanya, lakini ibada ya hija imehitaji gharama, ndio maana Allah akaielezea liman istataa.
Sahih. Sahih.
Sasa ingekuwa kama ni hivyo, tungeweza kujaji sisi Waislamu wa Tanzania, mfano tungesema tungewafuata mashekhe, jamani, hatuwezi tukatengeneza hapa kahija ketu, tukatengeneza hapa mfano labda Mbagala au wapi hapa Magomeni,
Tengeneza hija yetu. Maana kuna wengine hata kutoka Mbagala kwenda Magomeni hawezi.
ni shida pia. Kwa hiyo labda kutokana na hali kuwa ni ngumu, nauli ni shida, labda tufanye kakaba ketu hapa.
Basi tutenge
Ingewezekana kila nchi au kila mkoa, kila wilaya, kila mtaa una kalkaba kao.
kao kwa sababu ya ugumu wa hali zao.
Lakini ilikuwa kuna na nimesema kalkaba si kwamba nimeidogesha, yani kwa maana hivi vitawi ndio Alkaaba yenyewe tukufu ipo Makkatul Mukarram.
Naam.
Labda ingekuwa kila mmoja ana ya kwake ameweka, lakini nikwambie kwamba hilo Mungu alijua na angeweza kuruhusu hivyo, akasema liman istataa, ni kwa mwenye kuweza lazima aje Makkatul Mukarram, lazima afike hapa.
Sahih. Sahih kabisa.
Kwa hiyo kumbe sisi maskini hatuna ugomvi na Allah kwamba kwa nini hatukwenda. Ndo Allah akasema nyie ambao hamkwenda kwa sababu hali yenu ni ngumu, hamna shida.
Hata baadhi ya masahaba walisema maneno kama hayo.
Naam.
Walimwambia, ya Rasulallah, innal aghniya dhahabu bil ajri kulli.
Naam.
Walisema, ewe mtume wa Allah, matajiri wameshachukua kheri zote, wameondoka nazo wao.
Naam.
Sisi maskini mafakiri kweli tuna nafasi kwa Allah, tunaweza kupata chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wakatoa wakasema kama hija wao wanakwenda kwa sababu uwezo wanao. Swala tano ndo tunao kila siku misikitini na wao wanasali. Ikitokea kutoa sadaka wao ndo mstari wa mbele wanatoa kwa sababu wanacho cha kutoa.
Tena nyingi
Lakini kukiwa kuna watu wanakwenda jihadi, wao ndio wanafadhili misafara ya watu kwenda jihadi.
zaka.
Kukiwa kuna zaka, wao wanatoa kwa sababu wanacho cha kutoa. Innal aghniya dhahabu bil ajri kulli, hawa matajiri wameshachukua malipo yote, thawabu zote wamechukua wao. Sisi tuna nafasi kweli ya kuingia peponi kwa mtindo huu? Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, fanyeni subhanallah mara 33 baada ya sala, alhamdulillah mara 33 baada ya sala, Allahu akbar mara 33.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani baada ya sala unasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Mkiyafanya haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia baadhi ya sahaba zake, nyinyi mtakuwa mmefikia malipo yao. Basi wakashukuru, wakafurahi, wakaanza kuwa wanafanya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar baada ya sala. Matajiri nao wakatazama, hawa wanafanya nini hawa? Na wao wakaanza baada ya swala, na wao wakaanza subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Baadhi ya masahaba wakamfuata Bwana Mtume Muhammad wakamwambia, ya Rasulullah, na wao wameanza kufanya, waziwie, wakataze, kwa sababu yale malipo wanachukua na haya tena.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akawaambia, kumkataza mtu kufanya kheri hicho kitu hakipo, isipokuwa inshallah tuzidi kuomba rehma za Mwenyezi Mungu.
Haiwezekani.
Nyinyi mtaingia peponi kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo
Yaani mtu anakaa, yaani sasa mbuzi amefungwa na kamba ndefu, alafu kuna mbuzi mwingine amefungwa na kamba fupi.
sahihi, alafu fupi
Yule mbuzi mwenye kamba ndefu anatoka kule kwenye ile kamba ndefu yake anakuja anakula tena mpaka hapa tena ambako yuko huyu mbuzi mwenye kamba fupi.
anakuja kula mpaka kama
Huyu mbuzi anambia kiaje bwana, atamalizia huyu, akimaliza huyu itakuwa siwezi kwenda pale kwake. Unaona? Lakini mfano kama huyo, lakini kwambie tu kwamba dua ziko nyingi na wala haukatazwi kusoma hii dua.
naam, sahih.
Hii sisi tulichofanya hapa tumetoa utaratibu wa taaluma jinsi ilivyo.
Taaluma.
Mtu asije kusema mtu hapa tunakuzuia wewe usome bismillah.
Sahih.
Soma tu, lakini ukitaka isomwe kwa utaratibu wake vile inavyotakiwa kwa taaluma yake, manake lazima upite kwenye mlango huu.
Na taaluma zake.
Sasa kama wewe hali yako ni ndogo, ni mtihani, hakuna shida, pita njia nyingine, pengine hata bismillah hiyo tusoma tu bismillah hiyo haina shida, lakini la sivyo angalia dua zingine.
Sahih. Pita njia nyingine.
Lakini wale wenye kuweza hii bismillahi, ndio maana wakasema man ya'rif ma yatlub hana alayhi ma yabdhul.
Naam.
Mtu yote ambaye anajua kile anachokitafuta, man ya'rif ma yatlub hana alayhi ma yubdhil.
Yatlub hana alayhi ma yabdhul.
Naona mtu yote ambaye anayejua kile anachokitafuta ni kitu gani, basi huwa hudharau kile anachokitoa, kwa sababu ataona thamani hichi ambacho nakitafuta mimi ndo sina, nilichokuwa nacho tayari ninacho. Kwa hiyo yuko tayari kufanya lolote imradi afanye kile kitu ambacho anachokusudia. Sisi tumeweka utaratibu mmoja, sio kwamba hatuwezi.
Tayib.
Tumejitengenezea mazingira ya kujidogesha sisi wenyewe, na ukijidogesha, Sheikh Diwani, yuko mtu mmoja alisema neno bahati mbaya na mikosi mara nyingi huwa inaweza ikaja wakati mwingine kutokana na sisi wenyewe. Mfano, mtu kati yetu ukishaamua kwamba wewe nafsi yako ikawa ukikaa unasema bana, mimi binafsi yangu mimi siwezi tena kujenga nyumba, mimi nitamiliki nyumba kwa nyumba, haiwezekani, mimi bana siwezi kununua gari bana, mimi ndo nitakuwa hivi hivi bana, mimi.
Sahih.
Ukiwa una itikadi hiyo, maana yake wewe nyumba huwezi kujenga kabisa. Ni kweli, yani ni aghlab sana itokee kwa bahati mbaya mno wewe kujenga.
Sahih.
Naona, lakini kwa sababu gani? Tayari umeshatengeneza mwenyewe, umeshaamini hivyo.
Ushaamini kwamba haliwezekani kwako wewe.
Na hayo ni maneno ya Allah. Allah habadilishi yaliyo kwa watu, la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Naam, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Kwa ina maana Allah habadilishi yaliyo kwa watu mpaka wao wenyewe wabadilishe yaliyo katika nafsi yao, mipango yao.
Wabashe mipango yao.
Kwa hiyo wewe ukiamini mimi maana mimi siwezi, ukianza mapema kujikatia tamaa kwamba mimi maana mimi nitakuwa ni wa kuku tu, maana unajiweka kwenye level ya kuku tu wewe. Angalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza akapiga muhuri katika kuku na unabaki hapo kwenye level ya kuku tu. Lakini kwanza amini kwamba nami ninaweza na iko siku naweza nikafanya.
Sahih. Sahih.
Na hasa shida kubwa watu hatuamini kama haya yatakuwa, kwa sababu kama utaamini kwamba yatakuwa, huwezi kuona shida kutoa gharama hiyo.
Sahih.
Ukiamini natoa gharama yangu, natengeneza jambo kubwa ambalo litatokea makubwa baadaye. Lakini tunaona nisije nikatoa hizi, nikanunua hizi mbuzi au kuku au nani, nikanunua hizi mbuzi, si ng'ombe, si ngamia, alafu mambo yasiwe.
Sahih. Unajua al-akhi,
Hiyo ni imani mbovu ambayo tuko nayo sisi, hatuna yakini ya kutosha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
siku moja kuna mtu mmoja anamalizia huu mkasa ili tuingie katika darsa bora kabisa la bismillah. Na leo nataka niende nikawaeleze ndugu zangu wale ambao wanatafuta iqama, kwa maana wanatafuta sheria, wanataka wapate iqama, yani kwa maana wapate uraia katika nchi ambazo wao wamekwenda katika nchi hizo. Sasa nini ambacho kikifanyika, wao wataandikwa uraia katika nchi hizo, na insha Allah wataanza kuishi maisha mazuri kama yale maisha ambayo ya wale wanaoishi katika nchi hizo, lakini ni kwa kutumia bismillahi tu. Hii bismillahir rahmanir rahim, ila sali ni moja. Utaratibu gani ambao tunakwenda kutoa taaluma katika utaratibu huo? Lau kama utafanya, ewe ndugu yangu, biidhnillah utaandikwa raia katika nchi uliopo, hata kama ina ugumu wa hali ya aina gani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban na naam, hapo kwenye raia hapo Sheikh amenigusa kidogo hapo.
Namalizia huo mkasa kidogo. Naam. Tayib, basi weka neno.
Niweke neno kidogo. Maana hii kwenye iqama maana yake uraia, lakini pia hata wale watu ambao wanatafuta kuthibitishwa kupewa mikataba katika kazi zao, lakini mikataba inachelewa, pengine watu wanakaa kwenye kibarua kwa muda mrefu, wanataka uthibitisho wa kuthibitishwa kwamba ni waajiriwa rasmi, kuna kuwa ni shida.
Naam. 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 Sahih. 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 Naam.
Basi hii dua, maelekezo haya mayatoka yanawasaidia watu kuthibitishwa katika makazi yao, katika kazi zao, katika taratibu zao na katika nchi zao, kuwa kama maraia husika, kama ambavyo shekhe anakwenda kuingia hapa.
Biidhnillah. Naam. Sahih. Tayib.
Na muda huu tunaingia, shekhe anamaliza hapa afu aingie katika jambo.
Tayib. Naam.
Naam, naam,
Sahih. Katika mkasa ambao nilikuwa nataka niueleze, na huu ni mkasa wa taaluma tu ambao naamini biidhnillah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuwafungua akili watu wengi sana katika hali ya aina moja au nyingine.
naam, naam.
Mkasa huo tulikuwa tunazungumzia katika sala la yule mtu ambaye anaona labda mimi siwezi, yani mimi ni mtu wa kuku tu, na anahisi kwamba nikitoa labda nikanunua ngamia gharama yangu huenda yale ninayoyataka yasiwe. Yani anaanza mwenyewe kuona jambo lake limefeli kabla ya kufanya jambo lenyewe. Sasa huyu mtu wa namna hii hawezi kufanikiwa. Mmoja katika watu siku moja alikuwa ananiambia, ili mtu ufikie katika mafanikio, cha kwanza lazima uwe na kitu kinachoitwa kuthubutu. Kuthubutu. Akasema Kwa sababu gani nasema hivyo? Akasema kwa sababu ifuatayo. Kuna mtu inawezekana akawa yupo leo katika ardhi ya Tanzania, lakini mtu huyo anaagiza kontena kutoka katika ardhi ya China. Yani kontena hilo limejaa kila aina ya bidhaa. Akipiga mahesabu kwa fedha yetu ya Kitanzania, inawezekana lile kontena likawa linamiliki milioni 700 mpaka 800. Lakini huyu mtu hana bima, hana chochote. Anachokifanya huyu mtu sio anafikiria kwamba nimeweka hilo kontena katika meli. Haya, imekuja meli imezama, itakuwaje katika hii milioni 700 800 nilotia katika kontena hili? Si itakuwa ni hasara kwangu? Ukianza kufikiria vitu vya namna hiyo na kufanya kwenyewe ufanyi kabisa.
Ufanye.
Lakini mara ngapi huyu mtu anaagiza na inakuja pale, inafika na yeye anauza, anapata faida, anatuma tena, inakuja katika hali za namna hiyo. Maana yake ni kwamba lazima uwe na yakini ya kwamba ninachotoa lazima kitarudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Neno biidhnillah lina maana sana kwa wewe ambaye unatafakari vizuri biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam. Taban. Taban.
Ukishaanza kuweka mashaka, maanake ushaamini hata huyo Mungu mwenyewe kuna baadhi ya mambo hayawezi.
Hawezi.
Atuminuna bibadhin wa takfuruna bibadhin. Ndio pale utaona mtu anaamini kadhaa kiasi fulani, lakini kuna mengine anaona hivi ni kweli litakuwa.
Subhanallah.
Sasa huyu kafeli, kashafeli mapema kabisa katika hali za namna hiyo biidhnillah. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nataka sasa niingie katika darsa letu la bismillah.
Taban.
Kwa wale ambao wanaotaka iqama au sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Katika nchi yoyote utakapokuwa, hata kama nchi hiyo itakuwa ni ngumu kwa namna gani katika kupata uraia, mimi nakwambia utaratibu huu, wewe unakwenda kuwa raia wa nchi unayoitamani na kuitaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na si jambo baya hii, yani kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, ndiyo maelekezo ya bwana mkubwa al-Imamu Shafi'i.
Allahumma amin. Naam.
Imamu Shafi'i ametueleza maneno mazuri, yani ukijiona wewe una uwezo wa kutoka nchi fulani umekwenda katika nchi nyingine, fahamu kabisa yani wewe utakuwa umetekeleza maneno makubwa ya bwana mkubwa al-Imamu Ash-Shafi'i.
Safir. Safir tajid aunan amman tufariquhu.
Naam. Naam. Nasema ifanya safari na uende, utapata faida kwanza ya kusoma na kujifunza kitu ambacho wewe hukukijua hapo kabla. Wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasab, lakini na upambane na ufahamu ya kwamba siku zote ladha ya maisha inapatikana katika mapambano ya maisha biidhnillah.
Fi nasab.
Lakini akasema usije hata siku moja ukajiweka kuwa ni mtu ambaye unakaa mahala pamoja, kwa sababu siku zote hata maji yanayoharibika ni yale yanayokaa sehemu moja. Na sehemu nyingine akasema na almai tufsiduhu, naam, insaha taban wa in lam yajid lam yatib, iwapo kama yatakuwa yametembea maji hayo yatakuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inni raaitu anna ruqud alma yufsid. Naam. Lam yatib.
Lakini siku zote mti unaosimama sehemu moja ni nini maana yake? Anasema ufahamu ya kwamba huo utakuwa ni kuni tu katika masiku yajayo. Kama utakaa sehemu moja tu, maana yake akili yako itadumaa, maarifa yako yatakuwa madogo, basi ili mradi utakuwa katika hali za namna. Kuna ladha sana ya kwenda kutafuta maisha ne ukitoka katika mji wako, kuna ladha ya ajabu sana biidhnillah.
Tena hapo hata dada zetu ambao wanachelewa kuolewa, mimi nikwambieni kwamba tufuate haya maneno ya Imam Shafi'i.
Naam, sahih
Kwa yule ambaye mtu amekaa muda mrefu hajaolewa, umekaa tu nyumbani, badilisha maeneo, badilisha eneo.
sahih.
Mfano mkoa, hama mkoa wako, toka safiri, nenda mkoa mwingine. Kuna hekima kubwa sana na lazima utaolewa. Kwa sababu gani? Pengine maeneo ambako umezaliwa unaishi hapo, labda huko nyuma ulikuwa una mijitendo ambayo si mizuri na watu wamekuwa wanakuona pale, kiasi kwamba akija mchumba maeneo yako akauliza tu jirani, bana, una binti fulani namuona hapo, mnasemaje? Yule jirani lazima atasema hafai, huyu ni mtu mshenzi, ana moja mbili tatu. Kumbe inawezekana wakati huo maskini Mungu wewe ushaacha tabia zile pale, ushakuwa mtu mzuri tu ambao umejutia, unahitajia pengine uwe ni mtu mwenye stara yako utulie, lakini watu wana itibaru makano, wanazingatia wewe ulikuwa ulivyokuwa ukoje. Lakini kama utahama ukaenda katika mji mwingine Ambao kule unapokwenda hawakujui tabia zako, hawajui asili yako, wewe ukajistiri, uka kwenye mazingira mazuri, mazingira ambayo ni bora, jamii iliyoko maeneo pale. Kama atakuja mtu kwa lengo la kukuchumbia akauliza jirani ya nyumba ambayo ulikuwepo, watamwambia bwana, huyu binti bwana tunamuona ni mstaarabu sana toka amefika, ni mtu mzuri, naona kama anajistiri akitoka, maneno yake ni mtu anafaa sana. Kwa hiyo utaolewa wewe kwa sababu ya mazingira umebadilisha, kwa sababu kule hawajui tarehe yako.
Sahih.
Kwa hiyo ukisafiri unapata faida kutokana na hali kama hiyo.
Naam.
Kwa hiyo kama ni wewe binti hujaolewa, na kushauri uko Dar es Salaam, ondoka nenda sehemu mkoa mwingine, uko mkoa mwingine, ondoka nenda mwingine, hivyo hivyo. Angalia maisha yako na ubadilike tabia, utakuwa mja mzuri na utapata stara yako pasi na shaka yote.
Sahih.
Naam.
Tayib. Naam. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutanabahisha kwa maneno hayo, sasa tunakwenda kuingia katika darsa letu la Bismillahir Rahmanir Rahim.
Taban.
Ndugu zangu, hii Bismillahir Rahmanir Rahim unaweza kuitumia wewe ambaye unataka iqama, kwa maana unataka uwe yani raia wa nchi fulani, basi inshallah kuanzia hapa wewe unakwenda kuwa raia biidhnillah. Na wewe ambaye unayetaka kampuni fulani, badala ya kuwa wewe ni kibarua, uwe tayari uandikwe kabisa kwamba wewe ni mfanyakazi maalumu wa kampuni fulani au idara fulani au serikali fulani au chama fulani au sehemu fulani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bismillah ina uwezo wa kunyanyua, kukutoa hapo ulipo na kupeleka pale unapopataraji na kupatamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini inatumikaje, kwa utaratibu gani? Twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwanza mimi na wewe tuisome kwa pamoja Bismillahir Rahmanir Rahim, alafu twende tukaone taaluma iliyokaa ndani ya bismillah. Bismillahi arrahmani arrahim.
Ar-Rahmani Ar-Rahim.
Ukitazama hii Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ya mwanzo inayopatikana ndani ya mushafi, kwa maana katika utaratibu wa mushafi sharif ndiyo aya ya mwanzo inapatikana ndani ya mushafi asharif, Bismillahi arrahmani arrahim.
Ar-Rahman Ar-Rahim.
Lakini kadhalika katika aya hii imetengenezwa kutokana na arba kalimatin. Allah ameitengeneza kutokana na maneno manne. Neno la kwanza bismi, la pili Allahi, la tatu arrahmani na la nne arrahim. Haya ni maneno manne yametengeneza bismillahi arrahmani arrahim.
Naam.
Lakini haya maneno yamekaa katika utaratibu wa hali ya aina gani? Kalimatu bismi, neno bismi, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake thalathatu ahrufi, ni harufi tatu. Yani neno bismi ukihesabu harufi zake utakuta harufi zake ni tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kalimatu Allahi, neno Allahi ukilitazama adadu hurufiha, idadi ya harufi zake arba'atu hurufin, ni harfi nne ndio zinapatikana katika neno Allahi, ni harufi nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naomba andika hiyo tatu, andika na nne. Lakini kalimatu arrahmani, neno linalosomeka Arrahman, adadu hurufiha, idadi ya harufi zake sitatu ahrufi, ni harufi sita. Andika namba sita ili tuende sambamba tuone namna gani sasa wewe unakwenda kuwa raia katika nchi ambayo wewe unatamani katika nchi hiyo kuwa raia biidhnillah, au unakwenda kuwa mfanyakazi katika kampuni au idara ambayo wewe unatamani na kutaraji kuwa mfanyakazi katika idara au kampuni hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Lakini neno la nne kalimatu arrahim, neno arrahimi katika bismillah, adadu hurufiha, idadi ya harfi yake sita hurufin, ni harufi sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo utaratibu wa bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Neno la kwanza lina harufi tatu, neno la pili lina harufi nne, neno la tatu lina harufi sita, Na neno la nne lina harufi 6. Sasa inna majmua hadhihi al-arqam, utapojumlisha hisabu hizi kwa maana 3 jumlisha 4 jumlisha 6 jumlisha 6 yusawi 19 harfan, yani majibu yatakayokuja ni harufi 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi harufi 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, idha qara'na al-adad alladhi yumathilu tasalsul hurufi al-basmala kama huwa duna jam'ihi yasbah, lakini pindi ambapo tutakavyozisoma idadi ya harufi hizi, kwa maana idadi ya harufi hizi katika utaratibu bila kujumlisha hisabu hizo, bila shaka hisabu itakuja 6643.
640.
Kivipi? Bismi ni namba 3, kwa maana ina harufi 3, andika namba 3. Allahi ni namba 4, Arrahimi ni namba 6, andika 6 baada ya 6. Hisabu itakayosomeka itakuwa ni 6643. 6643. Nini maana ya 6643? Kitaalamu al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra, ukitazama ndani ya Qur'ani nzima, min bidayati ila nihaya, kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni, harufi au harufi ambazo zinazotengeneza bismillahir rahmanir rahim, utazikuta harufi idadi yake inafika 6646 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana 6643 utakuta ni hisabu inakuja ni hiyo 6643 biidhnillah.
Yalla. Naam. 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 Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Na 643.
Ndio harufi ambazo ukizitafiti kuanzia mwanzoni mwa Qur'an mpaka mwisho wa Qur'an, harufi zinatengeneza bismillah. Je, zimejirejea mara ngapi?
Mara ngapi?
Hisabu utakuta 6643 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
643. Taban.
Lakini hisabu hii imekaa vile vile kama bismillah ilivyo, kwa maana namba 3 maana yake bismi, namba 4 maana yake Allah, namba 6 maana yake Arrahmani, namba 6 maana yake Arrahim.
Naam. Allahu.
Na ndio maana sisi huwa tunawashangaa watu wasio na taaluma, akikuta labda mtu amechora jedwali labda muthallath au murabba au mukhammas au musaddas, inategemea na taaluma na namna gani mtu anapita katika yale majambo. Alafu ndani mule azile ya labda muthallathi, akawa yule mtu ameandika labda namba 5 na afu namba 7, namba 6, namba 3, namba kadha, alafu mtu anasema huu ni ushirikina. Tunacheka sana, tunasema wewe huwezi kujua hizi hesabu zilizokaa humu. Ukikuta hesabu 6643 maana yake ni bismillahir rahmanir rahim hiyo.
Naam.
Kwa jambo la msingi kwanza ni wewe kutafuta taaluma ya hisabu hii iliyokaa humu ndani imetoka wapi, ndivyo taaluma inavyokutaka ni nini.
Uliza imetoka wapi? Aslul mas'ala ni nini?
Sahihi kabisa. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, acha wenye fani zao wafanye mambo yao biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Taban.
Ukimwona mtu anaandika murabba, alafu ndani ya murabba kuna arqam, kuna zile namba, labda unakuta 72, 73, 74, 75. Uliza kwanza aslul mas'ala, hizi namba je zimekaaje na zinatoka wapi?
Nini? Ndio.
Utapoelezwa unawezekana ukakuta kwamba hizi namba zimekaa katika hali iliyokuwa bora. Wakati Tanzania inagombania uhuru miaka hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mmoja yani baba wa taifa ambaye alipigania uhuru akiwa pamoja na baadhi ya Waislamu, alhamdulillah rabbil alamin.
Naam. Naam.
Lakini moja katika kitu ambacho alichokifanya kwa mujibu wake mwenyewe, anasema walimwandikia Qur'an, na ulama pia wanasema katika zama hizo waliandika Qur'ani nzima, alafu ile Qur'ani akanywa. Naelewa maana yake. Maana yake sio kwamba mtu alikaa bismillahir rahmanir rahim anaandika eti mwanzo mpaka mwisho.
Watu wana taaluma hizi bana, anajua al-arqam, hizi namba zinawezaje kuingia.
Wanajua.
Yani unawezekana wewe ukaandika Qur'ani nzima, yani hata kipande cha karatasi cha namna hii kisijae, lakini umemaliza Qur'ani nzima.
Ndio.
Lakini haya ni mambo ya kiilmu, mambo ya kitaaluma, mambo ya kimaarifa katika hali za aina kadha wa kadha bihurmatillah subhanahu wa ta'ala. Sasa harufi maana yake ni nini? Bismillahir Rahmanir Rahim inakuja hisabu 6643 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Swali ni moja la msingi, tunakwenda kuitumia bismillah kuhakikisha bismillah hii biidhnillah inakwenda kukupa uraia kwa hurma na utukufu wake Allah katika nchi unayoishi biidhnillah. Swali ni moja la msingi, tunakwenda kufanya nini sasa ili wewe ambaye unataka uraia uwe raia wa nchi hiyo ambaye wewe unaishi katika nchi hiyo.
Taban.
Kama unaishi Tanzania unataka uraia, inshallah umepata. Kama unaishi Ujerumani unataka uraia, inshallah umepata. Kama unaishi Marekani unataka uraia, inshallah. Lakini kwa taratibu hizi, na hapa tunaposema tunataka ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka sisi tukufanyie lazima utagharamika.
Mwenyewe.
Mara kadhaa tumekuwa na maneno tunasema intushghilin nasa taghram thamanahu, ikiwa kama utamshughulisha mtu katika kuyafanya yale ya kwako, basi huwezi kuepuka kugharamia gharama ya kumshughulisha mtu katika kuyasimamia na kuyafanya yale yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taghram thaman. Jalla jalaluhu.
Kwa mazingira kama hayo, sasa tunaingia katika taaluma ya namna ya kuitumia bismillah katika suala zima la wewe kupata uraia katika nchi uliopo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika mazingira kama hayo nitakwenda kumsoma mmoja katika ulama wanavyoni wakubwa, Abdullah ibn Umar. Huyu bwana mkubwa ndio ambaye alisema qiwamul aishi bi arba'in, ya kwamba maisha ili yaende yanasimama maisha na kuwa bora kwa wanadamu kwa ajili ya mambo manne.
Allah. Taban.
Yani ukitaka maisha yawe mazuri katika dunia yako wewe, basi hakikisha mambo manne yanapatikana.
Naam.
Na ukitaka maisha yaharibike kwako pia ni mambo manne ndio yanayoharibu maisha.
Naam.
Abdullah ibn Umar ambaye nataka niende tukaone namna gani ameisema bismillah na namna gani wewe unakwenda kupata uraia katika nchi ambayo unayotamani kwa hurma na utukufu wa Allah.
Allahu akbar.
Huyu bwana anasema qiwamul aishi bi arba'in, maisha yanakuwa bora na yanakuwa mazuri kwa mambo manne.
Allahu akbar.
Jambo la kwanza, an yakuna alalimu alladhi ya'malu biilmihi, apatikane mtu mwenye ilmu ambaye anafanya kazi yenye kuleta manfaa kutokana na kiwango cha ilmu ambaye aliyekuwa nayo. Sasa ikiwa mtu ana ilmu alafu ilmu inafanya kazi, anapata manafii duniawia ya kidunia wa ukhrawia, na anaandaa mazingira mazuri ya akhera yake kutokana na ilmu aliyokuwa nayo, basi bila shaka akipatikana mtu wa namna hii, maisha yatakuwa mazuri kwake, yatakuwa mazuri pia katika jamii inayomzunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Taban. Taban, taban.
Lakini kadhalika mtu wa pili anasema an yakuna aljahilu alladhi la yatakabbaru an yataallama, apatikane mtu mjinga ambaye hafanyi kibri. Yeye muda wote wakati wote anatamani na anataka sana kujifunza, anataka kujua, anataka kuwa mstari wa mbele katika wanaojua. Basi huyu akipatikana pia maisha yatakwenda vizuri, kwa sababu atakuwa ni mtu yupo mstari wa mbele kujifunza, sio mwenye kibri, atakuwa katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah. Lakini cha ajabu utamkuta mtu hajui na anajua kabisa mimi sijui, lakini anajifanya kusimama katika wanaojua kwamba yeye anajua. Hii ndio shughuli inaanzia hapo sasa. Na ndio maana aiwa sahih.
Daraballahu mathala. Mungu ametupigia mifano katika mambo mengi sana. Kuna vitu vingine Allah ametupa katika uwezo wa kibinadamu tu.
Tayib.
Chukua baina ya vile vitu tulikuwa tunawekea vifaa vyetu zamani. Mfano kuna madebe yale ya mafuta, kama unakumbuka ilikuwa inaitwa Oki Korea.
Tayib.
Mafuta ya Korea yale, ilikuwa kuna madebe fulani ya bati zamani, sasa hivi sio kama yapo. Alafu lile debe lilivyo lichukue likiwa liko tupu kabisa, halina kitu ndani yake, ukilitandika fimbo hivi linapiga kelele ya hatari. Yaani ukilipiga na jiti hivi te te te, mtaa wa saba wanajua kuna sehemu debe lina Pigwa, lakini chukua ile debe lijaze maji mpaka juu, ukilipiga tena na fimbo ile ile, sikia tu tu tu, hata mtaa wa pili watu hawezi kusikia kama kuna debe linapigwa.
Hawasikii.
Kwa hivyo huu utaratibu wa kwamba mfano huu ambao aliotoa Sheikh ndio kama mfano wa ili debe likiwa liko tupu lina vurugu mno. Kwa hiyo unaweza kushangaa mtu yeye ni gahil, hafahamu, hana maarifa, lakini badala awe tayari kutaka kujifunza afuatilie, unampata anaanza kupiga mikelele, anaongea, na vile Allah amefanya kuongea hakulipiwi, basi sijui kama ingekuwa kuna malipo ya unity, kila ukizungumza unity zinakwenda, sijui kama ingekuwaje.
Sahihi. Ingekuwa shida.
Maana kuna watu wangekuwa na wangekuwa sasa wanafunga midomo yao, maana kila ukipiga story wewe tayari kama vile unaona vocha MB zinakwenda. Kwa hiyo ingekuwa tunaongea kwa MB ingekuwa hatari sana. Kuna watu ni hatari, wangekuwa wanatumia kwa siku MB si ngapi niseme, majibi kadhaa, lakini Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anakuacha tu unasema pasina malipo yote.
Tayib.
Kwa hivyo shekhe anatuingiza rasmi katika masala haya.
Tayib.
Kwanza anatuelekeza masala hayo manne ya Sayyid Abdullah ibn Umar.
Tayib.
Naam.
Tayib. Kadhalika bwana mkubwa huyo akasema, mtu wa tatu anasema an yakuna alghaniyu alladhi la yabkhalu bimalihi, apatikane tajiri ambaye hana ubakhili katika mali aliyokuwa nayo, yani ni tajiri alafu sio bakhili.
Naam. Naam.
Wakati ambao tunaona ni watu wachache sana watu wa hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini an yakuna alfaqiru alladhi la yabiu akhiratahu bidunia, apatikane fakiri ambaye hauzi akhera kwa sababu amekosa kitu hapa duniani.
Naam.
Sasa wakipatikana hao, maisha yatakwenda vizuri. Yani apatikane mwenye ilmu, ilmu inafanya kazi na watu wananufaika kwa ilmu yake, maisha yatakuwa mazuri. Apatikane mjinga ambaye hana kibri, ye muda wote anataraji na anatamani kujifunza, maisha yatakuwa mazuri. Apatikane tajiri ambaye sio bakhili, maisha yatakuwa mazuri. Na apatikane maskini ambaye au fakiri ambaye hauzi akhera kwa sababu ya dunia, maisha yatakuwa mazuri biidhnillah. Na ndio maana tunaona leo tajiri anazidi kuwa tajiri na maskini anabaki kuwa na umaskini wake.
Naam. Naam.
Unajua kwa nini? Kwa sababu tajiri anapokuwa tajiri, maana yake akiwa yuko tayari, mfano kasikia kuna suala hili likifanyika, yeye atapanda kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Mfano mimi nawakubali sana Waturuki, Sheikh, katika ibadati hizi za masala ya dhibha, masala ya qurbana, wao huwa hawataki mchezo kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Swala ya kuchinja, hawa watu mimi na appreciate sana hawa.
Naam. Wewe unakumbuka yule, hii tunaizungumza hii, huyu bwana yule Mturuki alikuja, yeye alichinjisha ngamia.
Naam. Tayib. Naam.
Na unajua sasa hivi ngamia gharama yake ikoje? Lakini alichinjisha ngamia 41.
Ngamia 41.
Ndio nasema kuna watu wanatisha.
Tayib.
Ngamia 41 aliamua, na watu walikula nyama za ngamia, mashallah, watu watanaam, na yake akaenda.
Sahih. Naam. Mashallah. Na yake amekwenda. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kwa hivyo so sasa wewe angalia.
Lazima mambo yaende shekhe. Sasa wewe unataka kuku? Jamani, hapana. Hebu tuende vizuri inshallah biidhnillah.
Naam, naam.
Sasa tuingie katika taaluma biidhnillah. Haya, bwana mkubwa Abdullah ibn Umar anasema fa idha lam ya'mal al-alimu biilmihi istakbara al-jahilu an yata'allama. Ikiwa kama mtu akiwa na ilmu na ilmu haina kazi, haina maana yoyote, ye haimnufaishi huyo mwenye ilmu wala hainufaishi wale wanaomzunguka huyo mwenye ilmu, basi istakbara al-jahilu an yata'allama, mjinga naye ataona hakuna maana yoyote ya kusoma. Nasoma nini sasa ikiwa mwenye ilmu huyo ilmu yake haina maana yoyote? Sasa na mimi nakwenda kusoma ili iwe nini?
Naam. Naam.
Lakini akasema wa idha bakhila alghaniyu bimalihi, lakini kadhalika tajiri naye akibania mali yake akasema sitoi kitu mimi hapa. Baa alfaqiru akhiratahu bidunia, fakiri naye anauzilia mbali akhira kwa ajili yupo duniani, natakiwa aishi, natakiwa ale, avae, afanye pia mahitaji yanayohitajika, na hayapatikani kwa sababu tajiri amesema sitoi kitu mimi, ni sawa na mti mkavu uchimbwi dawa. Baa alfaqiru akhiratahu bidunia, fakiri naye anauza akhira, anasema hapa tabanana, hapa hapa ndio watu wataibiwa, watu watadhulumiwa, watatapeliwa, watafanyiwa mambo ya ajabu ajabu, ili mradi tu fakiri naye aweze kuishi katika maisha fulani.
Subhanallah. Subhanallah.
Ni hatari sana ndugu zangu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa Abdullah ibn Umar yeye anasema katika hali ifuatayo, ndiyo anakwenda kutuingiza katika darsa yetu, na ndipo nakwenda kumalizia kuona namna gani wewe sasa unakwenda kupata uraia katika nchi unayotaraji, lakini namna gani wewe ndugu yangu unakwenda kupata kuandikwa kazi katika kampuni au idara ambayo wewe unatamani katika idara hiyo kuwa mfanyakazi katika idara hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Jalla jalaluhu.
Tunasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa hukiya an Abdullah ibn Umar Radhiyallahu anhuma annahu qala, ya kwamba huyu bwana yeye Abdullah ibn Umar pamoja radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na baba yake, ya kwamba anasema qal man kanat lahu haja ila Allah ta'ala, yoyote yule ambaye ana haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie majambo yake yale ambayo anayoyataraji na kuyatamani, nini kinachotakiwa afanye biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Falyasumil arbia wal khamis wal jumua, inatakiwa huyu mtu afunge kwanza masiku matatu, kwa maana siku ya Ijumaa tano na siku ya Alhamis pamoja na siku ya Ijumaa.
Taban.
Hizi siku tatu inatakiwa mtu afunge biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini fa idha kana yaumul jumua, inapofika siku ya Aljumaa, ightasala, inatakiwa aoge vizuri, avae mavazi mazuri, ajipulizie mankato mazuri, awe ananukia vizuri kabisa. Wa dhahaba ila aljamia, na aende katika msikiti wowote miongoni mwa misikiti ambayo inasaliwa sala ya Aljumaa, aende mahala hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watasaddaq bishai'in, na atoe sadaka. Na hapa ili neno la sadaka lazima tulieleze vizuri kidogo. Kuna mtu akiambiwa toa sadaka, basi ndo anakwenda kutoa kidogo sana, kiasi ambacho hata akipewa yeye mwenyewe hiyo sadaka hawezi kupokea. Sasa hili ni tatizo,
Neno sadaka watu sio walipokeaje.
wanachukua kama ni kitu kipuzi puzi hivi.
Shekhe, hata kwenye dua tu nimeshachunguza sana.
I say.
Anaweza akaja mtu, shekhe nifanyie dua, basi ukimwambia basi okay sawa nitakufanyia dua, au ukimwambia tu basi shekhe nitatoa nini? Anambia wewe toa sadaka utajaliwa. Unashangaa mtu anaweza akatoa 3,000 au 2,000 ya Kitanzania. Shekhe sadaka yangu hii hapa, wakati amefanyiwa dua kubwa na watu hapo, wakati baadhi ya watu wengine yani ambao unajishangaa, unamshangaa mtu hivi huyu anaelewa maana sadaka au ni siza. Kuna baadhi ya watu wakati wa Mtume Muhammad walikuwa wanafanya hivyo hivyo mfano wake.
Sallallahu wa barik wasallam.
Wao walikuwa wanakwenda kutoa sadaka katika mashamba yao, wakishavuna mipunga, Qur'ani imeripoti hivyo, wanapeleka wanavuna ile mpunga mzuri, ule mchele mzuri, wanachukua wao yale makapi yale mapapi yale ambao vilivyobaki baki vile ambavyo havina mpango, ndio wanakwenda kutoa kwamba hii ndio tunatoa sisi.
Sahih.
Wakaambiwa hii hamna habari hapa hizi, sadaka iwe ndani ya vile ule mchele mzuri ambao unaonyesha ni mzuri, ndani yake ndio mfanye hivyo. Sasa kuna watu ni kana kwamba unampa Mwenyezi Mungu mabaki yale ambayo yani unashindwa kuelewa ni vipi.
Ikiwa tu ile sadaka al-udhiya, sadaka ya udhiya katika Eid al-Adha, ile tu inatakiwa kama ni mbuzi au ni ng'ombe asiwe na ila yoyote, kwa maana asiwe na kasoro, hata pembe yake isiwe imekatika, inatakiwa awe safi kabisa.
Na ila
Inakuwaje sasa katika dua ambayo wewe unataraji Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie jambo lako? Ukimwambia mtu sadaka, wallahi shekhe, 10,000 mtu anakwenda kuichenji mfukoni mwake ana milioni 3, anakwenda kuchenji 10,000 eti anatoa sadaka, alafu huyu anatarajia eti jambo lake lifanikiwe. Sahau shekhe, hauwezi kufanikiwa kwa staili hiyo shekhe.
haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuelewe kwa sehemu hii.
Yaani wewe hujui thamani ya unachokitafuta. Sasa vipi Allah atakuthamini katika hali za namna hiyo? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa bwana mkubwa anasema afanye hivyo, aende msikiti wa Ijumaa atoe sadaka ambayo hata yeye mwenyewe akipewa ataridhika kwa sadaka hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kisha baada ya kumaliza kusali sala ya Ijumaa arudi zake nyumbani. Kisha baada ya kurudi nyumbani, kumbuka huyu mtu amefunga siku tatu.
3
Baada ya kurudi nyumbani natakiwa asome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 6643.
43.
Bismillahi 6643 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
6643 ni idadi ya neno Bismillahir Rahmanir Rahim kuanzia mwanzoni mwa Qur'ani mpaka mwishoni, idadi ya harufi zinazotengeneza Bismillahir Rahmanir Rahim katika Qur'ani nzima ndio idadi ambayo wewe inatakiwa uende ukaisome, ndio aslul mas'ala hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mara
Naam. Naam. 43.
6643. Wa fi kulli alfin tatlu ayat al-kursi, na katika kila 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani ukisoma bismillahi 1000 utasoma ayatul kursi mara 170, kwa maana kwa idadi ya harufi za ayatul kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
70. Naam. Naam. Taban.
Kisha baada ya kusoma Ayatul Kursi mara 170, thumma tatlu hadha dua, kisha utasoma dua hii mara 19.
19 طبعا.
19 ni hisabu ya harufi zote zinazotengeneza Bismillahi Rahmani Rahim.
Bismillahi arrahmani
Utasoma dua gani? Dua hii ifuatavyo. Utasema Allahumma inni as'aluka bismika arrahmani rahim.
Amin.
Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum.
Amin.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Amin.
Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi.
Amin. Amin.
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a.
Amin. Amin. Amin.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Amin. Huwa al-aliyyul azim. Amin.
Alladhi 'anat lahu al-wujuh wa khashat lahu al-aswat wa wajilat al-qulubu min khashyatihi.
Amin. Amin. Amin.
As'aluka an tusalli wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa an taqdiya hajati.
Sallallahu alayhi wasallam. Amin. Amin.
Hapa yusamiha. Sasa mtu atataja haja yake. Ya Rabbi, nataka unijalie ya Allah katika nchi nilokuwepo. Ya Rabbi, nijalie nipate uraia. Ya Rabbi, nijalie katika kampuni au idara hii nilokuwepo. Ya Rabbi, nijalie niandikwe katika wafanyakazi, sio katika vibarua. Ya Allah, nijalie niwe katika wafanyakazi wanaotambulika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mshahara wangu uwe juu kwa hurma na utukufu wa Allah.
Naam.
Unaweka nia hiyo, hii dua unaisoma mara 19, kisha baada ya kumaliza mara 19 unasoma tena bismillahir rahmanir rahim mara 1000. Baada ya kusoma tena mara 1000 utasoma tena Ayatul Kursi mara 170, kisha baada ya hapo utasoma tena dua hii mara 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
9 mara 19. Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo utakwenda tena mara 1000 bismillah mpaka itapotimia 6643.
6643. Naam.
Kisha baada ya hapo thumma tadhbahil jamala, kisha imma baada ya kuwa umemaliza hisabu yote imekamilika, sasa utachinja ngamia awil baqara au ng'ombe awil ghanama au kondoo awil ma'z au mbuzi. Yani utachinja imma ngamia, inategemea na uwezo wako, imma ng'ombe inategemea na uwezo wako, imma kondoo inategemea na uwezo wako, imma mbuzi inategemea na uwezo wako, au kulluhum maa, au wote ukiwapata ni vizuri. Labda umepata ngamia, una ng'ombe, una kondoo, una mbuzi, wote ukafanya kwa pamoja, inakuwa nzuri zaidi na majibu yake yanakuwa matamu zaidi biidhnillah. Kisha baada ya hapo zile nyama baada ya kuwa tayari amechinjwa, itachukuliwa ile nyama na itagawiwa nyama yake lilfuqarai wal masakin, kwa mafakiri na maskini na wale muhtajin biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah.
Naam. Naam.
Dua hii ni mustajaba sana sana sana. Msikilize Abdullah ibn Umar, yeye alikuwa anasema nini? Wa kana yaqulu la tuallimuha sufahaakum fayad'u ba'dakum ala ba'din fayustajaba lahum fil waqti.
Allahu akbar.
Alikuwa anasema bwana mkubwa, mapito kama haya na dua hii msije mkawafundisha watu wajinga wajinga, kwa sababu wanaweza wakafanya matukio haya kwa watu na majibu yakaja ya haraka sana, ikawa kuna watu wengine hawastahiki. Mfano labda kuna mtu yeye ni muuaji sana, alafu anataka uraia katika nchi yenu. Sasa huyu hapana, hapana, tuwezi kumfanyia mtu wa staili za namna hiyo. Sasa ndio maana akasema lazima kuwe na tahadhari katika hali za namna hii biidhnillah. Ndugu zangu, tunaamua kuyafundisha haya ili ufanye we mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie tunaweza, lakini lazima utagharamika. Ndio maana tunaeleza kiwazi wazi bila kificho, ili ufanye mwenyewe biidhnillah.
Taban.
Sasa pale ambapo utaposema hapana, nataka nifanyiwe na mwalimu mwenyewe, alhamdulillah, sisi tunafanya, lakini lazima utagharamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mpaka hapa itakuwa imeeleweka kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah.
Taban, mpenzi mtazamaji, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe, ampe siha, ampe umri mrefu Sheikh Yusuf Diwani kwa mafunzo kama haya, masomo kama haya tuendelee kuyapata mara kadha wa kadha. Hakika mimi binafsi nimestafidi sana na bismillah, lakini kazi nimeiona Sehemu moja Abdullah ibn Umar, kwa kweli inatakiwa lazima mtu ujipinde inavyoonekana. Kwanza huko ndani ya somo umefunga siku tatu, alafu bismillahi 6643, sio mchezo. Lakini kila 1000 usome Ayatul Kursi mara 170, sio mchezo. Alafu usome dua hii mara 19, sio mchezo.
Tayib.
Kisha unarudi tena mara 1000, unakuja tena Ayatul Kursi 170, kisha dua mara 19, kisha unarudi tena. Kwa kweli ni kikazi ambacho kinakutakiwa ukae chini hasa, uache kazi ufanye kazi, utulie hasa. Lakini man talaba al-ula sahara layal, mtu yote ambaye anahitaji utukufu, anahitaji sharafu, anataka apate heshima, basi hukesha, hutumia usiku mzima.
Sahara layali.
Maana yake hukubaliana na tabu zote, misukosuko yote, ili ufike pale unapotaka.
Sahih.
Kwa hiyo kama unahitaji hizi sala, jipinde mpenzi mtazamaji, jipinde, chukua nafasi yako, chukua muda wako, tumia kazi kama hii. Lakini fahamu kwa ugumu huu, ukitaka mwalimu akufanyie lazima ugharamike, tena gharama iliyokuwa kubwa hasa. Kwa hiyo kama ukifahamu hivyo, wabillahi tawfiq, nikusihi tu kusubscribe channel yetu hii Jamaatul Khair. Fanya hivyo, fungua katika YouTube yako, nenda andika Jamaatul Khairi, Jamaatul Khair Online TV, kisha subscribe na bonyeza alama ya kengele ili iweze kukuruhusu moja kwa moja kupata darsa mbalimbali.
Naam.
Baada ya darsa hii kuna darsa moja babu kubwa linakuja hivi karibuni kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.